Ujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu, karibu sana kwenye awamu yetu, awamu ya tatu, awamu ya mawimbi ya wiki. Leo hii tumeweza kubadilisha mtazamo, tunazungumzia masuala mazima ya mtaala wa CBC, na yule ambaye atakuwa anajaribu kutotoa taka kwenye masikio yetu ni mmoja wa wanajopo wa kamati ile ambayo iliweza kuteuliwa na Rais William Ruto kuangazia jinsi ambavyo kuna hili swala nzima la utekelezwaji wa CBC. Na Daktari Nzinga, karibu sana kwenye runinga ya Undugu, mawimbi ya wiki.
Asante sana Zablon, na ujambo msikilizaji mpendwa wa runinga yetu ya Undugu TV. Jinsi ambavyo umeelezewa, jina langu ni Daktari Edward Katui Nzinga, mwanasayansi wa mtaala na ufundishaji, na wakati huu mmoja wa wale ambao ni wanachama wa ama ni wanakamati wa jopo hilo la Presidential Working Party, ambao ni jopo maalum la ofisi ya rais wetu wa Kenya ya kujaribu kutatua mambo ambayo ama swala ambayo yanahusu elimu kutoka elimu ya nursery school ambayo siku hizi inaitwa pre-primary 1 mpaka chuo kikuu.
Tuanzie hapa daktari sasa. Nyinyi ni wanajopo wale ambao mmeweza kuteuliwa. Tangu Rais William Ruto aweze kuingia serikalini, alafu kukaa kwa muda fulani aliweza kuwateua nyinyi. Hadi kufikia sasa, ripoti yenu iko vipi kuhusu utekelezwaji wa mtaala huu wa CBC?
Shukran sana Zablon na mtazamaji. Kwa sababu sisi ni Wakenya na wale ambao labda mnatutizama sisi na sio Wakenya, labda mlipata habari ya kwamba katika ripoti yetu ya kwanza ambao tuliwasilisha kwa rais wetu, kuna jambo ambalo lilikuwa lina utata siku zile, kwa sababu wanafunzi wa darasa la sita walikuwa tayari wamefanya mtihani ambao makusudi yake pale awali labda ilikuwa ni ya kuwaweka katika shule ambazo hata ingawaje zilikuwa zinaitwa junior secondary, kwa mawazo ya wengi wangeenda katika shule za sekondari jinsi tunavyozifahamu. Kwa hivyo jambo la kwanza, na ni vizuri labda kuelezea mtazamaji jambo hili, wakati jopo kama hilo tunalozungumzia ambalo linaitwa Presidential Working Party linaanza kazi yake, inakuwa na majukumu fulani zile zinaitwa terms of reference kwa lugha ya Kiingereza. Katika hizo terms of reference zinakuwa mara tatu. Kuna mambo ambayo huwa katika hizo terms of reference ambayo hayahitaji kubadilika kwa sheria ama haina kizingiti chochote inazuilia jambo kama hilo, na mambo hayo ni yale tunasema yanaweza kufanyika papo hapo, yaani mnaweza zungumzia na itangazwe, isemekane hii itakuwa hivi. Kuna aina ya pili ya hayo majukumu, na aina ya pili ya hayo majukumu ni mambo ambayo hata kama itaonekana haihitaji kuwa jinsi yalivyo, ni lazima yapelekewe kamati ya bunge, ama ni lazima pakuwe na mambo ya kisheria ambayo mara nyingi katika ile katiba yetu bunge ndio inakuanga na uwezo. Kwa hivyo hiyo kamati ya bunge ndio itaweza iangalie, na ikipata kuna jambo linahitaji kufanywa, labda itapeleka bungeni na ibandilishe sheria hiyo ili jambo hilo liweze kufanyika, kwa sababu kuna mambo ambayo yamepingwa kisheria. Ya mwisho kabisa, kuna jambo ambalo linaweza fikiriwa, lakini katiba ya sasa ya 2010 inasema jambo kama hilo litahitaji kuwa na referendum ama litahitaji Wakenya wote walipigie kura na wafanye maamuzi. Nayo jambo hilo pia huenda liwepo. Kwa hivyo katika Yale maamuzi, kwa mfano nitawarudia pale katika hiyo ripoti yetu ya kwanza, jambo lile lilikuwa ngumu kabisa, ilikuwa ni je, hawa watoto wanafunzi ambao wamefanya mtihani wa darasa la sita wataenda wapi? Ni kweli mfumo wa elimu ule uliokuwa umeitwa kama CBC ulikuwa ni 2-6-6-3. Wengine pia wameita 2-3-3-3. Yaani wamegawanya hii miezi, wamegawanya hii miaka ya ambayo ni ya junior secondary na senior secondary na pia primary na primary.
Hapa kidogo tu daktari.
Lakini wacha nimalizie tu.
Okay.
Sasa ikawa ni kwamba kwa sababu kulikuwa na issue ya hawa watoto wataenda wapi, hilo jambo likapewa kipaumbele, na ndio mlisikia rais akitangaza sasa baada ya kupokea ripoti yetu ya kwamba tulionelea kama jopo au watoto waende shule za msingi. Kwa nini? Kwa sababu tulihesabu hivi, katika shule za sekondari, kila shule ya sekondari ilikuwa darasa la kwanza mpaka la nne, kidato cha kwanza mpaka ya nne, hizo madarasa yote yamejaa. Lakini katika shule ya primary ama shule ya msingi kuna darasa moja ilikuwa imebaki. Hii ilikuwa ya kidato cha saba, kwa sababu wale ambao walikuwa kidato cha sita walifanya mtihani na wakaondoka, ule walikuwa nyumbani. Darasa la saba ilikuwa hiyo darasa hiyo room ilikuwa haina wanafunzi, kwa sababu wale waliokuwa katika hiyo room ama hiyo darasa la saba walikuwa wameenda darasa la nane. Kwa hivyo pale tukatumia tu hekima tukasema, mbona kuna darasa moja hapa haina wanafunzi na hakuna wanafunzi, kwa sababu wale ambao wangeenda hiyo darasa wamefanya mtihani wa darasa la sita, hiyo ina mtihani wa KPSEA. Kwa hivyo ndio ilikuwa hivi. Sasa tukaonelea wacha waende hiyo darasa kitambo, sasa kujulikane vile itafanyika. Na wakati rais alitangaza jambo hilo akasema serikali kuu pamoja na CDF ambao ni wabunge na magavana na washikadau wale wengine watahakikisha kwamba mwaka huu wa 2023 kitambo uishe, kutakuwa kumejengwa darasa lingine, kwa sababu mwaka ujao hao walioko grade 7 saa hii katika hizo primary school wanaitwa junior secondary school watakuwa wanaenda grade 8.
Tulikuwa sema hivi daktari, hadi kufikia sasa nyie ndio wale ambao mliweza kusema kwamba wanafunzi wale ambao walikuwa katika wale ambao walikuwa wanajiunga na sekondari ya msingi waweze kusalia katika shule ya msingi, lakini hadi kufikia sasa lalama ni nyingi kutoka kwa wazazi eti kwamba gharama ya masomo ya junior secondary ni ghali mno. Wengine wao wanaambiwa kwamba waweze kununua madawati, wengine wao wanaambiwa waweze kununua sare zile ambazo ni ghali mno. Wengine wanaambiwa pia waweze kununua vitabu vile ambavyo wanahisi kwamba serikali kupitia kwa jopo lenu mngempa mawaidha Rais William Ruto angalau aweze kuangalia jinsi ambavyo hii gharama ya masomo tuliweza kuambiwa na serikali kwamba wameweza kutoa capitation ya 15,000 kwa kila mwanafunzi, lakini ile capitation ya kila mwanafunzi hadi wa sasa wanafunzi na wazazi wao hawaihisi kana kwamba wanasaidiwa na serikali. Je, mkiangalia hili swala nzima la masomo ya bure vile ambavyo huwa tunaambiwa, na ukiangalia sasa hivi masomo haya ya JSS vile ambavyo walimu wengi na wazazi wengi wanasema kwamba ni ghali mno, mnafikiriaje kuhusu swala hilo?
Asante sana Zablon, pamoja na mtazamaji mpendwa. Wacha nianze pale katika upande wa gharama, na ni vizuri kusema pia mimi ni Mkenya na ninaelewa changamoto tulizo nazo Si kwa nchi yetu ya Kenya peke yake, lakini kwa ulimwengu wote, kwa sababu ya ile inaitwa inflation, yani ni kama uchumi ulimwengu wote hauko sawa saa hii. Swali ambalo labda ningeuliza watazamaji na hata wazazi ni hili. Wakati jopo letu lilisema ya kwamba watoto hawa ambao wamefanya darasa la sita waende katika shule za msingi, kulikuwa tetezi nyingi, na ninasema hivi kwa sababu pamoja na hii runinga ya Undugu nimeweza kwenda katika vituo mbalimbali za habari na nimepokea simu, hata wale wanajua, hata nilienda hii ya Musi ambao pia nilipigiwa simu naulizwa na wazazi wanateta. Na wanateta wakisema walitarajia watoto wao waende shule za sekondari na watoto wenyewe walitarajia kwenda shule za sekondari. Isipokuwa yule mzazi ambaye ndio mara yake ya kwanza kupeleka mtoto wake sekondari. Wazazi wale ambao mmewahi kupeleka watoto wenu sekondari, hakuna jambo linalofanyika wakati huu ambalo alikuwa linafanyika. Kwa nini? Kwa sababu kununua sare huwa tunanunua, na ikiwa ni hayo madawati na vitu zile zingine huwa tunafanya. Kwa hivyo na hii capitation, na ni vizuri Wakenya wajue hivi. Nafikiri leo ni siku ya Friday. Siku ya Wednesday nilikuwa na mkutano pale makao makuu ya Wizara ya Elimu pamoja na yule ambaye ni msimamizi wa elimu, Mheshimiwa Ezekiel Machogu, pamoja na makatibu wale watatu wanaosimamia elimu, akiwemo yule anasimamia elimu ya basic education, Mheshimiwa Dr. Belio Kipsang. Na tulikuwa pamoja na viongozi wengine kutoka Katoliki, kutoka makanisa, na tulikuwa tunajadiliana mambo tu ya elimu, masuala ambao kwa sababu moja ama nyingine siwezi kutaja hapa. Lakini hilo swali la capitation ya shilingi 15,040, kwa sababu hizo ndizo pesa zimepeanwa, hata sisi hatukuulizia, lakini tulijulishwa na tukajua ni ukweli ya kwamba serikali inangojea walimu wale ambao wanasimamia hizo mashule ya junior secondary school warudishe ripoti ya wanafunzi wale ambao waliweza kuingia katika hizo mashule. Kwa nini? Kwa sababu capitation hiyo, yani mfumo wa kutoa hizo pesa unafanywa kama ifuatavyo. Kama una watoto ama wanafunzi 300, wanachukua 15,040, alafu wanafanya hesabu ya watoto 300. Kwa wakati huu watoto wangali wanaendelea kuja shule, na kabla ya serikali itoe hizo pesa, hizo pesa ziko na zinangoja, lakini zinangoja watoto watulie shule, mwalimu ajue hii shule yangu iliingia watoto 70, iliingia watoto 200, 300. Wakati tu Wizara ya Elimu itapokea hizo hesabu za watoto ambao wamefika katika junior secondary school, ningetaka kuhakikishia Wakenya ya kwamba hizo pesa zitakuwa zimekuja. Nafikiri hivyo ndivyo naweza fanya.
Wacha nielewe hivi, ina maana hadi kufikia sasa ahadi ile ambayo tuliweza kupewa na Rais William Ruto na Waziri Machogu kwamba 15,000 zitamfikia kila mwanafunzi bado hazijafika.
Wacha nijielezee tena, labda sijui kujielezea vizuri, lakini wacha nirudie.
Pesa hazijafika, lakini hazijafika kwa sababu haziko, ziko pesa.
Hapo nimekuelewa.
Lakini sababu ya pesa hizo kutofika ni kwamba mpaka wakati huu hakuna ripoti zimerudishiwa Wizara ya Elimu ya kusema hapa shule, kwa mfano hapa tunapoketi kuna shule hapa ya primary inaitwa Machakos Primary School. Mpaka wakati huu watoto wangali wanakuja, wale wanakuja grade 7 na wengine wako nyumbani wakitarajia kuja. Wakati tu siku ile ambako Wizara ya Elimu itapokea hizo nakala ya kwamba wanafunzi hawa wamefika na wako hii nambari, sasa watarelease pesa. Unaweza niuliza kwa nini hawapei wale tayari wapo? Hii ndio shida. Kuna mili mifumo ya elimu hizi inaitwa NEMIS, ikisema ya kwamba, kwa mfano, ikisema ya kwamba hii shule ya Machakos Primary ina wanafunzi 120 na ipeanwe pesa ya wanafunzi 120 mpaka mwaka ujao wa 2024, hiyo ndio hiyo hesabu itaangaliwa tena, na itamaanisha kwamba huyu mwalimu mkuu aliyeko hapa kama amesema ni watoto 120 au 120 na ndio wamepeana pesa yao, na wengine wakuje kesho tuseme kama 100 ama 80, kwa mwaka huo mzima wataishi wakitumia pesa za hawa, na hata wakiingizwa katika system mwaka ujao, hizi pesa walitumia haziwezi kurudishwa ama haziwezi hata kama zilikopo, kwa sababu hawakuwa wanajulikana. Kwa hivyo labda Wakenya na hata we Zablon tungeulizana hili swali. Jambo lililo rahisi ni kungoja kidogo hesabu yote ipatikane, watoto wapewe pesa, ama ni kusema wale wamefika wapewe, alafu wale watakuja ambao wakae hivyo, ama hiyo shule isumbuke, ingoje mwaka uishe. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo labda nitawaachia muamue kwa nyinyi wenyewe, lakini kwa mawazo yangu mimi ningesema lililo rahisi kidogo ni kupeana muda kidogo ili hizi nambari zote zikuje na pesa itolewe kwa watoto wote.
Hapa nilikuwa nimekuelewa vizuri, lakini swali langu lilikuwa hivi. Umesema dhahiri kwamba hadi sasa hivi shule hazijapokea pesa, lakini tazama hapa. NEMIS ni mpango wa serikali ule ambao huwa unahakikisha kwamba unajua data ya wanafunzi wale ambao wapo katika shule husika ama shule fulani. Serikali ilikuwa inajua tangu mwaka jana kwamba kuna wanafunzi wale ambao walikuwa wanaingia katika sekondari ya msingi, walikuwa na hiyo data. Ukisema kwamba waweze kusubiri hadi wakati ule ambao wataweza kupata nafasi nzima au hesabu mzima ya wanafunzi wale ambao watakuwa wanaingia kwenye shule husika, na serikali yenyewe ilituambia kwamba watakuwa wanatoa pesa zile ambazo ni mgao, hiyo capitation, kwa awamu. Na kama sikosei wakasema awamu ya kwanza watatoa asilimia 50, nyingine asilimia 20, asilimia 30. Mbona serikali haiwezi kwanza toa asilimia 50, alafu katika awamu hiyo nyingine nambari ile ambayo itakuwa imeongezeka waweze kuongeza mgao wao wa pesa?
Asante sana Zablon na mtazamaji. Wacha tu nielezee labda polepole ili mtazamaji na wewe mnielewe. Nasema hivi, ni kweli serikali inajua na ilijua ni wanafunzi wangapi walifanya mtihani wa darasa la sita waende darasa la saba ambao ni junior secondary school. Lakini NEMIS inafanya kazi hivi. NEMIS haichukui hiyo nambari sasa mnasema inajulikana, kwa sababu kile serikali haiwezi ikajua ni kwamba mtoto wangu, mimi ni mzazi, na ingawaje sina mtoto alifanya hiyo mtoto wako ako sasa grade 5, na ingawaje hakufanya hiyo mtihani, atakapofanya mtihani wa grade 6, hata kama saa hii ako hapa Machakos Primary, siwezi kuwa tied kusema nitamrudisha Machakos Primary, Labda huenda niamue kumpeleka shule ingine. Kwa hivyo kile serikali haijui na iwezi ikajua ni watoto hawa wote walifanya mtihani, walienda shule ngani, kwa sababu hiyo NEMIS nayo inakuwa domiciled kwa shule fulani, na iwezi sasa kuanza kusema ya kwamba shule zote za primary, kwa sababu hata sio kila shule ya primary ili transition kuwa junior secondary school. Kwa hivyo tukifanya hivyo unaposema ama hivyo Wakenya wanafikiria, kama serikali ingesema tutoe awamu ya 50 na isambaze hizo pesa kwa kila shule ya msingi, huenda hizo pesa ziende kwa shule ambazo one hazina wanafunzi wa junior secondary, ama ziende kwa shule zingine ambazo zina wanafunzi wengi ambao hata hiyo pesa haijamake kitu tofauti, ama ziende kwa wengine ambao wanafunzi walioko ni wachache na hizo pesa pia ni excess. Kwa hivyo sioni jambo lile liliko ngumu, kwa sababu kile nimeelezea nitarudia. Serikali inataka kujua shule hii ilikuja wanafunzi wangapi, na pia sio kila mwanafunzi. Kuna kitu kimoja tunasema katika mambo ya education, wale ambao wamewahi kufanya mambo ya elimu, kuna kitu inaitwa wastage rate ambayo inasema hivi, watoto wakiingia PP1, namba ile iliingia sio ile itaenda grade 1, na hiyo ni jambo la kawaida. Kuna vitu zinaitwa wastage rate kwa elimu, kwa watu huku kazini tunaita natural attrition, yaani ya kwamba mimi leo niko mfanyikazi but sasa leo mahali nafanya kazi nikihesabiwa pale, mwaka ujao sio lazima niwepo, labda huwa nimeenda labda ama sipo. Kwa hivyo hao watoto, hizo nambari haziwezi zikasaidia wakati huu, kwa sababu kuna watoto ambao hata hawakuenda hizo grade 7, hata wengine walienda nchi za ng'ambo, hata wengine labda hawapo tena. Kwa hivyo kuna logistics nyingi. Kwa hivyo mimi sioni ikiwa yani from where I sit, na ninasema hivi kama Mkenya na kama msimamizi wa mambo tofauti, hata wacha hiyo, mimi ni mwenyekiti wa National Church Council of Kenya, hii kaunti yetu, na National Church Council of Kenya NCCK tunasema for wananchi. Kwa hivyo siwezi kuketi hapa nianze kutetea serikali, mimi nateteanga mwananchi, na nikitetea mwananchi ndio nasema tusichukue hili jambo tushurutishe, kwa sababu kwa mfano hata leo tungeenda tuambie serikali leteni hizo pesa, watatuuliza tutatumia formula gani, tuseme okay, sambazeni tu. We are the same people. Ni sisi watu wale tutakuja kuuliza mbona sisi hatukupata na mbona ulitupatia kidogo na tulikuwa na wanafunzi wengi, na kuna wengine watasema mbona ulitupea pesa na sisi hatuna hao wanafunzi. Kwa hivyo mimi from where I sit sioni hapo kukiwa na jambo ambalo labda kile kingekuwepo kingekuwa ni labda kuomba hao walimu wako hizo mashule kuambia tafadhali, na wazazi kuambia wazazi, ikiwa una mtoto ambaye alifanya grade 6 na unajua atahitaji kwenda grade 7, mpeleke, kwa sababu right now, na hii ni vizuri wazazi wajue, hakuna mtoto anahitaji kuwa ako nyumbani akiwa alikosa karo ya kwenda grade 7. Unahitaji kuripoti katika ofisi ile iliyo karibu nayo ya serikali, ofisi ya elimu ama ofisi ya Ministry of Interior, kusema huyu ni mtoto na sasa anaweza kuwa yatima, anaweza kuwa mtoto wako. Useme mtoto huyu alifanya grade 6 na hawezi kwenda shule, upeane sababu na uwaachie, hiyo watatatua, kwa sababu serikali ya Kenya itahakikisha kwamba kila mtoto amesoma.
Unajua, mtu anapokusikiza akiwa nyumbani anaweza chukua taswira hii kwenye mawazo kwamba serikali ni kana kwamba haiko imejipanga vya kutosha, kwa sababu ukiwaambia wazazi kwamba serikali haiko inajua idadi kamili, hii ni serikali ile ambayo inaongoza hili taifa, wanajua yeyote yule ambaye ni raia wa nchi hii yetu ya Kenya, wanajua kila mwalimu. Kwa hivyo wazazi wengi hawaelewi, ni kana kwamba serikali haijajipanga. Lakini hapo tutuweza kuondoka kidogo, angazia hapa walimu wengi ama wazazi wengi hadi kufikia sasa, kuna wengine wale ambao hata wataki kuwapeleka wanafunzi wao katika hiyo JSS.
Ile ambayo nyie mnaweza kwenda kuchunguza jinsi ambavyo itaweza kutekelezwa. Wengine wao hawataki kuwapeleka wanafunzi wao hapo, wanawapeleka katika darasa la nane kwa sababu wanahisi kwamba serikali haijajipanga, gharama ya juu ya maisha ipo juu sana, na gharama ya kufunza ya kumpeleka mwanafunzi husika katika masomo yale ambayo ni ya JSS pia iko na gharama sana. Je, ni nini mtakachokifanya ili muweze kuhakikisha kwamba wanafunzi wengi hawaruki katika ile darasa ya JSS na wanapelekwa katika darasa la nane vile ambavyo tumeweza kusikia kutoka humu nchini?
Asante sana Zablon na mtazamaji. Kwanza kabisa ni vizuri wazazi na watazamaji waelewe ya kwamba kujaribu kupeleka mtoto wako kutoka darasa la sita hadi darasa la nane ni kinyume cha sheria. Hiyo ni kwanza, na ukipatikana labda siku ile ingine utakuwa kotini, na hiyo ni sheria. Lakini hata kama sheria haikupati, jua hivi. Wakati mtoto anapoenenda shule, kuna ule mfumo wa masomo ambao unawekwa ili huyo mtoto akifanya mtihani katika wakati fulani hawe amejiandaa vilivyo. Unapoondoa mtoto wa grade 6 unampeleka standard 8, kuna mambo mawili yamefanyika pale. Nimesema ya kwamba ni kinyume cha sheria, lakini jambo la pili ni kwamba mtoto huyu wa grade 6 aliachia mfumo wa 844 grade 3. Hapo ndio waliachana, yaani wakawa sasa hawafuati syllabus ama utaratibu wa 844, wakaanza kufuata wa CBC. Hiyo ni jambo la kwanza. Hiyo ni kumaanisha kwamba darasa la 4, la 5 na la 6 na la 7 yeye hakusoma na hawezi kuwa alisoma kwa sababu alisoma mfumo mwingine. Unapo sasa mchukua unampeleka darasa la 8, unamaanisha ya kwamba yeye unampeleka mara ya mwisho kusoma masomo ya 844 ni wakati alikuwa grade 2, kwa sababu darasa hili lilifanya mtihani wa KPSEA ilichukuliwa ikienda grade 3. Kwa hivyo huyu mtoto alisoma 844 darasa la kwanza na la pili na la 8. Ndio atasoma la 8 kwa sababu nataka asome la 8. Inamaanisha darasa la 3, la 4, la 5, la 6 na la 7, miaka 5 katikati ya miaka 8 yeye hakusomea 844, na wewe unataka afanye KCPE. Mimi sitaki kukutia woga, lakini ningetaka kukuhakikishia nikiketi hapa kama mwanasayansi wa mtaala na ufundishaji, huyo mtoto hawezi akapita huyo mtihani. Utakuwa umeharibu wakati wako, na yeye pia umempanda mbegu ambayo hautawahi kutoa, kwa sababu atajua ya kwamba ati sio vibaya kukata shortcut. Kesho ukimsikia alifanya hivyo katika sehemu yake ya kazi, kwenda secondary na kufanya hivi, ujue ya kwamba hiyo mbegu ni wewe ulipanda. Mwisho kabisa, mfumo huu wa CBC ni mfumo ambao mimi ningeweza kuutaja kama bora zaidi. Mimi ni wa mtu wa 844. Na hapa ninapoketi saa hii, kuna vitu nyingi najua ziko ndani yangu ambao hazikupata nafasi ya kutoka kwa sababu sikusaidiwa na yeyote. Lakini mfumo wa CBC unajaribu kusaidia mtoto vipawa vilivyoko ndani yake afuate hiyo vipawa mpaka zijitokeze. Kwa hivyo hawa wazazi hata wanatoa watoto kutoka CBC wanapeleka 844, huyo mtoto umemkosea sana, na akisha kuwa mtu mzima atakulaumu.
Hapo. Lakini sasa unajua pia wazazi pia wao wanaangalia jinsi ambavyo gharama ya maisha na gharama ya masomo ipo. Lakini hapo ndio tunafungia kazi katika awamu ya kwanza. Endelea kuzungumza nasi 0782705705. Tukirejea daktari, tutakuwa tunazungumza hili swala nzima la iwapo hadi kufikia sasa nyie kama wale ambao ni wanajopo, wale ambao mnachunguza hili swala nzima la CBC, mnaona vipi kama CBC itaweza kutekelezwa vilivyo, ikibainika kwamba kuna mswada ule ambao upo bungeni na ule ambao unapendekeza kwamba huu mtaala kwanza uweze kushikilia chini kidogo ama uweze kusimamisha kidogo, angalau sasa serikali iweze kufikiria vizuri vile ambavyo wataweza kuendesha. Kwa hivyo usicheze mbali, ni naye Daktari Nzinga. Naam, karibu tena kwenye awamu ya kwanza, awamu ya funga kazi 0782705705. Wale ambao wanajiunga nasi sasa hivi, kipindi hewani ni Mawimbi ya Wiki, na tunazungumzia kuhusu hili swala nzima la mtaala wa CBC na jinsi ambavyo utekelezaji wake upo. Daktari Nzinga, hadi kufikia sasa wazazi na vile vile viongozi wengi wanaona kana kwamba serikali haijaweza kutekeleza vilivyo mtaala huu wa CBC, kwani wanafunzi wengi wapo nyumbani, hawana hela ya kuweza kuelekea shuleni. Wanafunzi ama walimu ni wachache wale ambao wanawafunza wanafunzi wa JSS. Kuna shule nyingi zile ambazo tumeweza kusikia ripoti zake kwamba katika shule moja kuna wanafunzi wengi na mwalimu tu ni mmoja peke yake, na yule mwalimu anatakikana aweze kufunza masomo mengi. Je, mapendekezo yao ya serikali iweze kwanza kusimamisha mtaala huu wa CBC ili iweze kufikiria vizuri, na nyinyi wale ambao mnasemekana kwamba nyinyi ndio think tank wa serikali ya kitaifa muweze kufikiria vizuri jinsi ambavyo mtaala huu wa CBC utaweza sasa kutekelezwa vizuri pasi na hii mianya mingi ile ambayo imeweza kutokea. Unachukulia vipi usemi huu wa wabunge?
Kuna kitu inaitwa implication, yaani uamuzi huu ukifanywa ni madhara gani yatatokea endapo uamuzi utafanywa. Ndio unaona hata mtu akiwa tayari hakimu ametoa hukumu, katika akiambiwa ajitetee, huwa anasema hivi, nyinyi mkinifunga mimi ni baba, nina mke na watoto na wazazi na hawana mtu mwingine wa kuwategemea. Ukweli hiyo sio excuse kwa sababu tayari kosa imefanyika, lakini kwa ufupi huwa anasema hii mkitekeleza, kuna watu wengine ambao wapo hapa wataumia. Ningeweza kusema hivi, wabunge wanafanya kazi nzuri na ninawaheshimu sana, lakini tukijiuliza tu, hao wabunge walikuwa wapi wakati watoto hawa waliokuwa grade ya pili walisemekana watapelekwa grade ya tatu wakiwa CBC? Hivi leo ni miaka 4 iliyopita. Actually huu ndio mwaka wa 5. Kwa hivyo wakanyamaza, wakangoja miaka 5 baadaye ndio wanasema kazi ambayo imetumia mabilioni ya pesa, watoto ambao walifunzwa kutoka grade 3 wakijua ni wa CBC, ati sasa hii kitu isimamishwe, iangaliwe upya. Mimi sio wakili, mimi sio hakimu, lakini mimi naweza kusema nikiketi hapa, hata hiyo kitu ikienda kwa koti, hata hiyo kitu ikienda wapi, hiyo jambo wanaloulizia ni ile inasemekana ya kwamba it has been overtaken by events. Kwa sababu huwezi acha kitu ifanyike miaka 5. Na baada ya 5 years unasema isimamishwe. Kuna watoto tayari wako hiyo mfumo na kuna investment ilifanywa nyingi ya hiyo elimu, na sasa hiyo ni kitu, au watoto sasa wako grade 7, wanabakisha miaka 5 wamalize sekondari. Sasa ukisema leo isimamishwe, unasema warudishwe 844. Kuwarudisha 844 ni kuwarudisha grade 3, waende wakasome 844 grade 3, Grade 4 ni mtoto gani ama ni mzazi mgani? Ni vizuri wazazi pia mjiulize, hata hao nyinyi wabunge mkipendekeza mambo fulani, what are the implications? Kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba ikiwa mnasema watoto warudishwe 844, kurudishwa 844 ni kupelekwa standard 3 wakiwa sasa wako grade 7, watoke grade 7 waende standard 3, standard 4, standard 5, standard 6, ili sasa baada ya miaka 5 ndio watarudi hapa, na hiyo miaka 5 watakuwa wamemaliza sekondari yote, senior secondary, kulingana mtaala wa CBC. Hiyo ni jambo moja. Jambo la pili, wanaposema kuhusu walimu, ninakubali ya kwamba walimu wale waliajiriwa ni walimu 30,000. Lakini wataalam wale mnaonitazama na mnajua mambo ya elimu, hawa walimu kusema kwamba hao watoto wana mwalimu mmoja, hiyo sio ukweli. Kwa nini? Hii shule ni shule ambao hawa watoto walikuwa wanasoma, ina walimu, na walimu wale walioko pale walikuwa wamefanywa staffing ama wameletwa pale wafundishe madarasa manane, darasa la kwanza mpaka la nane. Darasa la nane ilienda form 1. Darasa la lile lilikuwa 7 iko class 8. Darasa la 7 ndio iko hiyo grade 7. These same teachers waliokuwa wanafundisha hivi, walimu hao walikuwa wanafunza mtu from standard 1 to standard 8. Inaweza kuwa mfumo umebadilika, lakini kile kimebadilika sio content sana, ni methodology na approach. Methodology ni ile hali ya kufanya mambo. Kwa hivyo kusimama hapa ama mtu kusimama bungeni ama kuketi katika kituo cha runinga kama mimi na kuanza kusema shule hizo za JCC zina mwalimu mmoja, that is not true wa Kenya. Kuna walimu wamejazana pale, na mimi kama mmoja wa jopo hilo la kutazama mambo ya elimu, tulipotembea na tukaongea na wakufunzi wa shule zile zina chuo zile zinafunza walimu, walituelezea ya kwamba wakiona content ile inafunzwa pale hiyo grade 7 na 8, waliona ya kwamba walimu hawa hawa tu ambao wanawafunza college wanaweza kuhandle hivyo. Kwa hivyo huyu mwalimu mmoja aliajiriwa ni wa kupea backup, na shule ile ilikuwa na walimu wa kutosha, na wakaongezewa mwalimu mwingine, na hao walimu walikuwa wanafunza mpaka grade 8. Na kwa wakati huu hakuna tofauti. Ukienda any JSS Junior Secondary School utapata madarasa ni manane tu. The madarasa ni manane tu because hawa walikuwa grade 6, sasa wako grade 7. Kwa hivyo hakuna building iliongezeka, watoto ni wale wale, walimu ni wale wale. Kwa hivyo mimi ninasema hivi, let's be fair to the government. Mimi sitetei serikali, but it's also good kuelewa na logic. Tusisambaze ufumo wa kusema mwalimu ni mmoja, tuseme ya kwamba kama shule ilikuwa na walimu 8, sasa wako 9 na madarasa ni 8 tu.
Shikilia hapo. Sasa kumbuka hivi daktari, kuna shule zile ambazo zilikuwa na ufinyu wa walimu hata kabla ya JSS kuanza kuasisiwa mara ya kwanza. Kumbuka hilo. Kumbuka lingine kwamba mimi niko na marafiki wengi wale ambao wanafanya masuala mazima ya elimu. Naelewa kwamba kuna wanasema kwamba kuna combination, pengine mmoja anafunza lugha ya Kiingereza alafu anafunza English literature, mwingine anafunza biolojia na anafunza kilimo. Lakini ukiangalia kwa wengi wale ambao inasemekana kwamba wameweza kupelekwa katika zile shule za JSS, unampata mmoja pengine yeye mwenyewe alikuwa amespecialize na CRE history, lakini sasa anaambiwa afunze hesabu. Unaona kana kwamba hapo kuna kizungumkuti kikubwa sana kile ambacho huyo mwalimu hawezi kutekeleza.
Katika hali ya kutrain walimu, mimi nimehitimu kama mwalimu, wacha hata hiyo mambo mengine. Kuna zile tunaita professional studies ambazo kuna teaching methodology na yani kuna ile mbinu za kufunza, na hizo mbinu za kufunza zinakuanga mara mbili. Ukiwa mwalimu Wa shule za msingi unafunzwanga mambo ya kufunza kwa ujumla, yaani unafundishwa jinsi ambavyo unaweza kufunzwa kwa ujumla. Ukienda kufunzwa kama mwalimu wa sekondari unafunzwa subject specific methodology, yaani unafunzwa mfumo jinsi ambavyo unaweza funza jiografia, jinsi ambavyo unaweza funza hesabu, na inategemea ile masomo mawili unachukua. Sasa turudi hapa. Ni vizuri wa Kenya na watazamaji waelewe ya kwamba hii mambo ya specialization itaanza grade 10. Yaani hii mambo sasa ya kusema hii ndio nafanya itaanza grade 10. Hii grade 7 na 8 na 9 ni mtoto kupewa chochote kilichoko aanze kufikiria ata specialize kwa nini. Kwa hivyo wakati huu tunaposema ati mtu amefunzwa CRE, amefunzwa hii, naambiwa asomeshe hesabu, hawa wanafunzi, hawa walimu wanaohitimu kufunza high school, kufunza primary school, huwa wanaingia college wakiwa na C plain. Na wanakuwa na C plain kwa hesabu, C plain kwa Kiingereza, C plain kwa sayansi na C plain kwa Kiswahili. Na nitaweza kukumbusha wazazi kwa sababu mimi nitarudia, ni vizuri kujaribu kuelewa ni kitu gani inaendelea. Wewe na mimi, wale ambao tuna watoto, kwa nini unachukua mtoto wako amemaliza form 4, hata wengine hata wameajiriwa kama walimu wasiohitimu na wanafunza? Kwani wanafunza nini? Wanafunza kwa sababu huyu aliyehitimu form 4 hesabu ya form 1 haiwezi kamshinda, kwa sababu hiyo ni hesabu ya form 1. Na ndio unaona una watoto hapo nyumbani, mtoto ako grade 6 lakini mtoto wa grade 4 na grade 3 wanamtegemea, na yeye sio mwalimu, lakini anaelewa kitu gani ambao anafunza. Kwa hivyo nitarudia ya kwamba hawa hesabu ya grade 7 kwa mfano, hiyo ni kama hesabu ya standard 7 ya awali. Ninasema content haikubadilika sana. Kwa hivyo is it really ukweli? Ni ukweli sasa kuketi hapa kwa runinga ya Undugu TV na kuambia watazamaji ati huyu mwalimu ambaye amefanya CRE na akafanya jiografia ama historia anaambiwa afunze hesabu ya standard 7. Sasa hiyo hesabu ya standard 7, kama hata wacha mwalimu ametoka chuo kikuu, hata kama mtu wa standard 8 anaweza onyesha mwenzake hesabu ya standard 7, ama mtu wa form 1 na form 2 anaweza onyesha huyo mtoto. So what is the big fuss about? Na ninaongea hivi kwa sababu, and I repeat that, Wakenya waelewe, kwa sababu mimi I don't want, sitaki kuanza kuleta shida ambayo haiko. Mimi ninajua hata hao walimu wanaongea. Mtu ambaye ukweli alipata C plain hesabu na anaambiwa, na mtu akienda chuo huwa amepata minimum ya C plus katika mean grade. Na hata ingawaje tunaangalia C plus katika teaching subjects, lakini hii masomo ingine, mtu ambaye amepata C plus aende chuo hawezi kuwa alipata chini ya C minus hesabu ama D plus, kwa sababu hata kama alienda direct chuo, kwa sababu chuo hawaangaliangi marks ya hesabu hivi ukifanya kozi zingine. But the reality ni kwamba anaambiwa afundishe hesabu ya standard 7, hata kama alifanya CRE na history, atashindwaje?
Daktari, kumbuka hivi, hadi kufikia sasa Wakenya na walimu ama Wakenya na wazazi hawataki kujua hayo yote, kwamba kuna uwezo wa mmoja kuweza kufunza hata kama hajaweza kuelekea shuleni na kufunzwa masomo yale specific. Wanafunzi na wazazi wao wanatarajia kwamba serikali inapaswa kuwa imejipanga ili kila mwanafunzi akielekea pale anafunzwa na mwalimu yule ambaye ameweza kuhitimu. Lakini hapo tumekuelewa.
Serikali ni nani? Serikali ni wao na sisi zote. Kwa hivyo hiyo matarajio yao Ni mtu gani ni mtazamaji mgani atasema kwamba hata mambo ya kwake amepanga ikaisha? Kwa hivyo mimi nikasema tuache kusumbuana akili, kusumbuana akili zizi zote, kwa sababu hakuna kitu ambayo inakuwa perfect, na tukubali ya kwamba serikali inajaribu kutatua haya mambo, lakini tusianze kufikiria walikuwa wamejipanga. Mbona hata hao wazazi wana complain ya kwamba JSSC ina hivi? Si walikuwa wanajua watoto watafanya mtihani waende secondary? Kwa nini hawakuwa wamejipanga?
Dakika 2 ndio tumeweza kusalia nazo. Nataka kwa hizo dakika 2 ugusie hili swala nzima la masomo ya chuo kikuu. Hadi kufikia sasa tumeweza kumsikia Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu akiwaambia wale ambao ni wahadhiri wakuu wa vyuo vikuu na vile vile wale ambao ni wasimamizi wa vyuo hivyo wakuwe wabunifu, waweze kutafuta pesa zingine zile ambazo ni za kujifadhili pasi na kutegemea serikali 100%. Kwa tumeweza kuona taasisi nyingi na vyuo vingi vikiweza kufunga tawi zao na wengine wao wakiwa na hali ngumu ya kuweza kusimamisha vyuo hivyo vikuu, mfano Egerton, Kenyatta na vile vile Nairobi na vyuo vingi sana, hata chuo kikuu cha Moi. Wewe ni mmoja wale ambao wanafunza katika vyuo hivyo. Ni nini kile ambacho serikali na vyuo vikuu wanapaswa kufanya ili kuhakikisha kwamba masomo ya chuo kikuu mwanzo hakuna gharama ya masomo inaweza kuongezwa ya kila mwanafunzi wa chuo kikuu, na pili hizo ama hivyo vyuo vikuu havikufi?
Kwa muda wa miaka 30, karo ya chuo kikuu haijawahi kubadilika. Inaua ilibaki 16,000 mpaka wa leo. Na serikali kwa kawaida yake huwa kwa hizo public universities wanapeana 80% na chuo chenyewe kinahitaji kutafuta 20%. Lakini kwa ajili ya upungufu wa pesa, serikali huwa inapeana 48% badala ya 80%. Kwa hivyo hizo chuo nyingi zikadaiwa na KRA, PAYE, NSSF, NHIF. Sababu gani waziri wa elimu aambie wasimamizi wa chuo vikuu watafute njia badala ya kupata pesa? Ni kwa sababu wakati huu, jinsi ambavyo nilitaja hapo mwanzo, nchi yetu na ulimwengu kwa ujumla, uchumi ni mbaya na hakuna pesa. Na sijui kama hii ni mfano mzuri. Unajua hata wakati unakamua ng'ombe, unaweza kamua ukamue damu, na hata hiyo damu ifike ukamue ikose kutoka chochote. Sasa kuambiwa wasitafute pesa na kuambiwa wabuni mbinu. Na mbinu moja, na hii ni jambo ambao Wakenya ni vizuri tuulizane. Ikiwa mtoto wako wa shule ya secondary analipa mpaka shilingi 54,000 ama 46 kwa mwaka, kwa nini huyo mtoto wako wa chuo kikuu alipe 16,000? Whereas utajua kwamba gharama ya chuo kikuu iko juu. Kwa hivyo njia moja labda Wakenya watafikiria ni kujaribu kutafuta kuongeza hiyo karo ya chuo kikuu hata kama itatoshana na shule za sekondari. Alafu pia wasimamizi wa vyuo watafute mbinu mbadala ya kutafuta pesa, zile tunaita income generating activities. Kwa hivyo ukweli wa mambo ni kwamba kuna hiyo tatizo na ni tatizo la Wakenya wote. Sijui ni Mkenya gani alijiuliza kwa nini mtoto wangu akiwa secondary school karo iko juu, akienda chuo kikuu iko chini kabisa.
Asante. Nimekuwa naye Daktari Edward Nzinga, ni mtaalamu wa masuala mazima ya elimu. Tumeweza kuzungumzia mengi yale ambayo yanahusu masuala mazima ya elimu yale ambayo yanaendelea kutoka katika taifa letu la Kenya. Sina la ziada, tupatane wiki nyingine tukizungumza mengine yale ambayo yatakuwa yanachipuka katika wiki hiyo. Jina langu ni Zablon Macharia. Asante sana daktari, tupatane siku hiyo.
Kwaheri.